Maneno ya kale yalotunzwa kutufundisha kuenda yanasadifu Roho wa Mungu. Maneno ya kale yatufundishe maneno ya uzima na tumaini tutembeapo, yeye atuongoza.
Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza, tunaliinua jina lake Yesu, tunaliinua jina lako Baba yetu, tunakushukuru na kusifu kwa shangwe mioyoni mwetu, maana wewe ni mkuu sana, kiti chako cha enzi kimeinuka, na hata wewe waketi katikati ya makerubi, na hata kiti chako cha enzi kimeinuka juu ya falme zote. Ni nani wa kufanana na wewe Bwana wa mabwana? Ni nani wa kushindana na wewe Bwana wa mabwana? Ulitamalaki toka enzi na umeshinda mapambano yote, na hata la kwetu umekwisha kushinda. Ushindi uko mikononi mwa watumishi wako. Tunaomba Bwana utuongoze kwa Roho Mtakatifu, kuanzia msikilizaji, mimi ninayesimama kama chombo dhaifu mbele zako, ninaomba ukatie moto wa uhai ndani yangu, ukaguse midomo yangu na kaa la moto ulivyomgusia Yeremia. Akili yangu itoweke, Roho wako Mtakatifu atawale intelligence ya ubongo wangu wa mbele, ndiyo akatufundishe hekima sisi tusio na hekima. Maarifa yako ni ajabu, jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Basi fungua Biblia yako twende katika kitabu kile cha Ufunuo 13. Kitabu chako cha Biblia ni Ufunuo 13. Tunaenda kuangalia hapo mambo yafuatayo. Tunaishi kwenye kipindi ambacho kina mambo mengi sana yanaendelea mbinguni, na kwa sababu mawazo yetu hayawazi nini kinaendelea mbinguni, hatuna habari rafiki yangu, kama wale watu wa siku za Nuhu, na wale nao walipitwa na mambo hivyo hivyo, wakifikiri hakuna kinachoendelea, kumbe mambo yalikuwa yanaendelea. Kwa nini yasimame? Tuko safarini na safari inaendelea na iko ya moto, spidi inaenda haraka sana. Sasa mtu wa Mungu, katika kitabu cha Ufunuo 13, naomba leo usome kwa Biblia yako mwenyewe, usisubiri tu nikusomee mpendwa, nataka muwe wasomaji. Ufunuo 13 inatuambia hivi: mahali panaandikwa Ufunuo 13 na lile fungu la 11. Huenda wengine ni wageni hawajawahi kusoma kabisa Ufunuo 13. Nitapita haraka sana kuanzia fungu la kwanza. Tuende kazi. Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Mnyama huyo anatokea kwenye nini? Bahari. Ufunuo 17:15 inasema ile bahari ilikuwa ni kiwakilishi, ni ishara ya mataifa na lugha na kabila na watu wa dunia yote. Kisha huyo mnyama anawakilishwa nini? Daniel sura ya 7 kuanzia fungu la 9 mpaka 16 inasema ya kwamba wale wanyama wanne wa Danieli walikuwa ni mamlaka nne ambazo zingetokea duniani. Ndipo hiyo mamlaka ya nne inafanana na huyu mnyama wa Ufunuo 13. Mamlaka ya nne ilikuwa ni nini? Ufalme wa kwanza ulikuwa ni Babeli, ufalme wa pili ulikuwa Umedi na Wajemi, si ndivyo? Hata Danieli alitawala kipindi hicho. Ufalme uliofuata ulikuwa ni Wagriki, yani wa Yunani. Baada ya Yunani ama Greece Empire, wakaja Warumi, watu wa Itali wakatawala. Sasa huyu mnyama wa Ufunuo 13 anafanana na mnyama wa nne wa Danieli, lakini si kila kitu. Maana yake ni kwamba huyu anatofautiana kidogo. Sasa tunaambiwa na yule mnyama alikuwa na vichwa 7, lakini vina majina ya makufuru. Makufuru maana yake anamkufuru Mungu, amebadili majira na sheria, kisha anajiita yeye ni Mungu. Anasema kwamba na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Huyu mnyama jamani, si chui, si simba, si dubu, ana mixer. Mwili wake una madoadoa kama ya chui, Lakini upande mwingine kinywa ni simba, lakini kwenye miguu ni dubu. Kwa nini amebeba sifa hizo? Amebeba sifa za wanyama wanne wa Danieli. Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, alikuwepo simba, alikuwepo dubu, alikuwepo chui, si ndio? Hizo falme ziliwakilishwa na wanyama, umahiri wao. Hata leo mataifa yanatumia icon za wanyama mbalimbali. Kuna taifa la Marekani linatumia eagle, yani linasema, linaonyesha uwezo wake ni kama eagle, ni kama tai. Hivyo vivyo hizi falme ama empires ambazo zilitawala dunia zilikuwa zinawakilishwa na hiyo ishara ya simba, lakini huyu ni wa tofauti, ana sifa za chui, yani uwerevu na upole, kama vile paka mwerevu, mjanja kama mkia wake ulivyo, lakini ana madoadoa, ikimaanisha kwamba habadiliki badiliki. Maana Biblia inatuambia kwamba kwani mkushi aweza kubadilisha madoadoa yake? Nani? Mkushi aweza kubadilisha rangi yake? No. Au chui kuondoa madoadoa yake? Hii inaonyesha kwamba hii mamlaka haibadiliki, iko stable stable kitabia, haiongoki, hata ikihubiriwa haiwezi kubadilika. Lakini tunaambiwa kwamba ana miguu ya dubu. Dubu ni mnyama mkali sana duniani, maana anaishi sehemu za ice, sehemu zenye barafu. Halafu huwa ni mnyama anayeweza kusimama kwa miguu miwili kama binadamu, na anaweza kutembelea miguu minne, na anapenda kula samaki. Ehe, kwa hiyo kuna tabia za nguvu za mnyama kama chui, ana kinywa, anatafuna vitu kama simba, lakini ana madoadoa, habadiliki. Na akapewa uwezo mwingi kutoka kwa nani? Kwa joka ambaye ni shetani. Let me tell you, baada ya huyu mnyama aliomba ibada aabudiwe na dunia nzima. Huyu mnyama, swali ni mamlaka gani na ni taasisi gani inayopata hizi sifa zote? Mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7 ulikuwa ni mamlaka ya Kirumi. Amen. Narudia kwa ajili ya watu ambao hawajui kabisa, yaani ndio mara ya kwanza kutazama video na kujifunza Ufunuo 13. Tunaenda kasi, maana target ya somo ni sanamu ya mnyama, Yezebeli wa Thiatira, Francis wa ISIS na AI Francis, ndio target. Sasa hapa tuna kitu kinaitwa nini? Rome Empire. Rome Empire. Rome Empire ndiyo mnyama ambaye alikuwa wa Danieli 7. Lakini kwa nini tunarudia kumsoma huyu? Tunamsoma maana huyu Rome Empire ambaye ndo alikuwa na vichwa 7, vichwa 7, pembe 10. Hizi tunazirudia kuzisoma kwa sababu zilizaa mnyama wa Ufunuo 13. Mnyama wa Ufunuo 13. Kwa sababu huyu wa Ufunuo 13 amekuwa ana sifa za vichwa 7 na pembe 10 kama ilivyokuwa Roman Empire. Kwa hiyo ina maana wa Ufunuo 13 kwa kuwa anadili na ibada, ni mamlaka inahusika na mambo ya kidini ya ibada. Ndio maana hii tunajiuliza kwenye historia, je, Rumi ya kisiasa ilizaa mamlaka gani? Tunapata kwamba ilikuja ikazaa Ukristo unaoitwa Roman Catholic Church, Global Church of Rome, of Romans, yani Warumi wa kidini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa huyu ndo anaitwa mnyama wa Ufunuo 13. Sasa ajenda iliyofuata, watu wengi alipopewa uwezo mkubwa na ikulu na kiti cha enzi, watu wakamsujudia yule mnyama kwa kuwa na uwezo nini mwingi. Kwa sababu walisemaje? Tusome Ufunuo 13 fungu la 4 na la 5, twende. Ufunuo 4, Ufunuo 13 fungu la 3, la 4 na la 5, twende. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote, dunia ngapi? Yote ikamstaajabia mnyama yule. Hata watu wa Mungu nao wanastaajabu, wakamsujudu yule joka. Joka ni nani? Ni shetani. Ehe, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akajitukuza juu ya Mungu, akamkufuru Mungu. Akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42, akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Sasa sikia, ninaomba uwe makini hapa. Tunaambiwa kwamba huyu mnyama akapewa Miezi mingapi? 42 months. Akapewa miezi mingapi? 42. Hivi miezi katika Biblia huwa ina siku ngapi? Miezi katika Biblia huwa ina 30 days. Ina siku 30 tu. Miezi yote iko sawa, iko sawa. Kitabu gani? Ufunuo 11. Ufunuo ngapi? Ufunuo 11 fungu la kwanza mpaka la 4, utakuta hapo inazungumzia pia hizo miezi 42, inazungumzia ni sawa na siku 1060. Ukichukua 1260 gawa kwa 42 utapata ni kila mwezi una siku ngapi. Hapa anatuambia kwenye Ufunuo 11. Hebu tusome Biblia yako soma ili tuone kwamba ninachokieleza kinaeleweka ama hakieleweki. Ufunuo 11 kuanzia mstari wa kwanza unasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hapa tunaambiwa kwamba hiyo miezi 42 inatajwa kwenye Ufunuo 13, na hiyo siku 1260 inayotajwa kwenye Ufunuo 11 ni kitu kile kile, ni unabii ule ule. Bwana asifiwe. Ni unabii gani? Ule ule. Yaani miezi 42 si ni miezi haya, halafu hii inataja siku 1260, si ndio? Hebu chukua miezi 42 kila, okay, miezi 42. Mwezi una siku ngapi kwenye Biblia? 30. Sawa? Aya, chukua 42 mara 30 utapata 42 mara siku 30 kila mwezi utapata 1260. Ukitaka kuprove, chukua hii siku 1260 ambayo imetajwa na Ufunuo 11, na kwenye Ufunuo 11 ametutajia miezi 42, hapa akataja siku 1260. Ina maana alikuwa anafafanua kwamba siku anazozitaja kwamba mashahidi wa Mungu wataingia kwenye mateso, watakanyagwa kwa siku hizo, miezi hiyo ni kitu sawa. Miezi 42 ni sawa na siku hivi. Sasa kila mwezi una siku ngapi? Chukua 1260 ugawe kwa 42 utapata 30 days kwa kila mwezi. Siku ngapi? 30 kwa kila mwezi. Kumbe kwenye Biblia kila mwezi uko sawa, ila kwa kalenda za akina Papa hao akina Gregory ndio walibadili, wakapindua pindua mambo, wakasema zingine 28, zingine 29, mara mwaka 365 na robo, nyingine 366 na kadhalika na kadhalika. Wapendwa, haya mateso ambayo watu walimstajabia mnyama yule ambaye ni kanisa la Rumi likiwa limepokea nguvu kutoka Rumi, ilikuwa mwaka gani? Hizi siku na hii miaka ilitembea na unabii ukatimia. Ilikuwa ni mwaka 538 AD mpaka 1798 kwenye mapinduzi ya nini? Ya Ufaransa. Kwenye mapinduzi ya nini? Ya Ufaransa. Ndipo unabii wa Ufunuo 11 ulifanyika. Kwa hiyo huo unabii wa Ufunuo 11 ulisema ya kwamba mataifa wataukanyaga mji mtakatifu na mashahidi wawili ambao tulijifunza kwenye ile somo la ile mizeituni miwili. Mashahidi wawili nini? Ni Biblia, Agano la Kale na Jipya. Yaani Biblia miaka hiyo ya enzi za Ufaransa, Ufaransa ikiwa imeamua kupokea imani ya kwamba hakuna Mungu, imani ya Kimisri Misri, walidanganywa na kanisa Katoliki, wakawaua watu wanaosimamia Biblia na msingi wa neno la Mungu. Ndio maana tunasema Mungu akakubali neno la Mungu liingie katika dhiki, livikwe nguo za magunia. Yaani wanaolihubiri walivaa nguo za magunia, wakapitia mateso kwa muda wa miaka mingapi? 1260. Zilitajwa kama siku, lakini kumbe ilikuwa ni miaka.
Mungu anaongea na watu wake kwa hekima. He is a God of wisdom and he speaks in wisdom. Yeye ni Mungu wa hekima, ananena nasi kwa hekima. Kwa nini anasema hizi siku zilikuwa sawa na miaka? Ni kwamba kwenye kitabu cha Ezekiel 4 fungu la 6 tunaambiwa kwamba na uhesabu siku moja kwa mwaka, ndipo utatimizwa huo unabii. Kwa hiyo unabii huo unatimizwa kwamba siku zilizotajwa ni sawa na miaka. Lakini naomba nisikilize, unajua kwa nini narudia? Narudia hapa, kuna kitu nimelenga. Usije ukasema najua, haujui. Sikiliza mpendwa. Yaani ni kwamba hizi siku hii 1260 ni miaka 1260 ambazo watu wa Mungu walipitia ziki na mateso. Nikuulize swali kama unajua. Hiki kipindi cha mwaka 538 AD mpaka 1798 ya mateso ya upapa, ya mamlaka ya Kirumi, ya kidini, mara ya kwanza ilipoua watakatifu wa Mungu. Na Mungu alisema kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 24, hiyo ziki, wakati wa hiyo ziki, siku zisingalifupishwa, asingesalia hata huyu. Ellen G. White anaeleza kwenye Pambano Kuu ya kwamba wakati Yesu anatoa unabii huo kwa wanafunzi, alikuwa anazungumzia hizi siku. Ilikuwa hazungumzii hii ziki ya mwisho. Hii ziki ya mwisho ni kakipande cha ziki hii, ila katakuwa kabaya zaidi, japo kana muda mfupi, lakini hii ndio ilikuwa ya muda mrefu, ziki ya muda mrefu, miaka 1260. Na hii ziki ndiyo ilifupizwa. Ellen G. White anasema kwenye Pambano Kuu ilipunguzwa robo karne. Ilipunguzwa robo karne. Robo karne ni nini? Ni robo ya miaka 100. Miaka 100 robo yake ni mingapi? 25. Ina maana mateso yalianza kukoma miaka 25 kabla ya 1798. Are we together?
Yes.
Are we together?
Yes.
Mungu alifupisha, akatimiza ahadi ya unabii ambao Yesu alisema kwamba mtapitia ziki lakini zitafupizwa. Na bado ziki hii inajirudia kwa mujibu wa Ufunuo 6 fungu la 13 tulijifunza ya kwamba bado hesabu haijakamilika ya ndugu zenu na wajoli wenzenu ambao nao watauawa kama walivyouawa wale, ili hesabu ikamilike. Na hesabu ambayo inasubiriwa ni ngapi? Hatuijui, Bwana anajua. Lakini kaa mkao wa nini? Wa kufa kwa ajili ya Kristo. Alikufia, nawe kuwa tayari kumfia. Ikitokea ni hivyo, kubaki mzima, haleluya, amen. Lakini unakuwa unaishi kama umekufa. Hivi unajua hiyo? Paulo alisema ya kwamba ninaishi hivi, lakini maisha haya ninayoishi ni Kristo, mimi nakufa kila siku. Yaani alikuwa ameshakufa tayari, mpaka wanakuja kuchinja mtu ameshakubali yote. Kuanzia sasa watu wa Mungu inatakiwa tuwe ready, tuwe ready, tuwe ready. Yaani inatakiwa uishi kama kwamba haupo. Maisha yako kuishi kwako iwe ni Kristo. Amen. Swali, hiki kipindi cha mateso haya kwa mujibu wa unabii wa makanisa 7 ya Ufunuo ilikuwa ni kipindi cha kanisa gani? Hilo ni swali gumu. Wakati Ufunuo 2 mpaka 3 kuna unabii unaitwa unabii wa makanisa 7. Swali, kipindi cha mateso haya 538 mpaka 1798 ilikuwa ni kipindi cha kanisa gani? Ndipo sasa hapo akili yako isogee vizuri, maana hutanielewa sanamu ya mnyama inafanyweje na hutaelewa Yezebeli huyu anafanya nini kipindi gani kama hutajua historia. Unabii ni historia. Prophecy is history. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu kinachoitwa Ufunuo wa Mambo Yajayo, Ufunuo wa Mambo Yajayo, ukurasa wa 22, 23 na 24, kinasema hivi: kanisa la kwanza katika makanisa 7 ya Biblia ilikuwa ni kanisa la Efeso, linalomaanisha desirable. Ehe, are we together? Ilikuwa kanisa la kwanza ilikuwa ni nini? Efeso. Efeso walitembea wacha naomba ni banebane tu hapa nafasi. Tulitoka Efeso, ili ndo kanisa la kwanza lilikuwa na upendo wa moto moto na Mungu, kwa sababu walipokea nini? Roho Mtakatifu. Walikuwa activated. Roho Mtakatifu walikuwa activated. Baada ya ili kanisa lilianza mwaka gani?
31 AD. Baada ya Yesu kufufuka, watu waliambiwa wabaki Yerusalemu, wapokee nini? Pentecoste, Roho Mtakatifu. Walipopata ile power, walimpenda Yesu mpaka kufa. Hata Petro alikufa kwa ajili ya Kristo. Tena msalaba ukiwa umeinamishwa juu chini, na akakubali. Amen. Stefano naye alikufa kwa kumpenda Yesu miaka hiyo. Hiyo ndo kanisa la Efeso. Baada ya Efeso lilifuatia kanisa jingine ambalo linaitwa Smyrna. Kanisa gani? Smyrna. Hili linaitwa Smyrna kwa sababu jina lake lina maana ya marham. Marham. Sema marham. Marham. Hii ni manukato. Hii inaitwa manukato. Marhamu ni mafuta yananukia vizuri sana, na ni wale warembo wa zamani kabla hajaolewa akiwa bikira anataka kukabidhiwa kwa mume wake, alitakiwa atumie mafuta ya marhamu, ananukia vizuri. Amen. Sasa huyu Smyrna ni kanisa ambalo lilikuwa linanukia vizuri mbele za Mungu, lilikuwa linampendeza Mungu, maana lilipitia na lenyewe mateso mateso kidogo. Likafuatia kanisa jingine linaitwa nini? Linaitwa nini? Pergamo. Likafuatia kanisa linaitwa nini? Pergamo. Pergamo ndio kanisa ambalo lilikubali kufanya ujinga, halina msimamo, a compromising church. Pergamo ni kanisa ambalo nilisema lina maneno mawili jina lake, Pergos and Gamos. Kigiriki, Greek words ambao ni Pergos and Gamos, united by marriage. Yani liliolewa na upagani. Ukristo uliolewa na nini? Na upagani. Sijui mahali walitoa shilingi ngapi, hatujui rafiki yangu. Sijui ndo alipewa vimisalaba kama Trump alivyopewa, sijui walipewa na marozari, wakapewa na Ikulu, si ndio? Walipewa na Ikulu. Ndio kile tulichokisoma kwenye Ufunuo 13 kwamba yule mnyama alipewa kiti cha enzi na uweza mwingi. Hiyo ndio ilikuwa mahali kanisa likaolewa na upagani, Pergamo, si ndio? Lakini kwa habari ya mateso ya siku zile 42 au siku, Pergamo hakuteswa, maana ni kanisa lililokubali maliziano, si ndio? Maliziano, meza moja na Yezebeli, sawa. Sasa wakati kanisa hili lililoolewa na upagani linaendelea, kulitokea chembe chembe ya watu wenye roho wa Mungu tena. Kulichipuka watu walio na nini? Na Roho Mtakatifu. Hawa watu wakaanza kuwasha moto. Ule wimbo tunaimba, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Ule moto ukawaka tena. Ulipowaka tena, Mungu anatuambia kakawa ni kakipindi kengine ka kanisa lililoitwa Thiatira. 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 Hapa ndipo tunaenda kuangalia kitu kinaitwa Yezebeli wa Thiatira. Hawa watu wamepata moto wa uhai, wameanza na wenyewe kuamkamka, wameanza kugundua hapa tumeolewa. Wanajiuliza hivi tulifika fikaje hapa? Ni kama vile wewe ambavyo uko mjini ama uko kijijini, ghafla unafika mchaka mchaka. Si unajua mchaka mchaka? Mchaka mchaka ni nini? Ni ile watu wanakimbia hivi, si ndio? Wanakimbia. Halafu unakuta ule mchaka mchaka, rafiki yangu, wanatembea wanaimba nyimbo. Sasa wewe unakutwa pale ndio unashangaa shangaa, unafuta tongo tongo, ghafla unakuja mchaka mchaka, halafu ule mchaka mchaka unaimba tunataka haki zetu, tunataka haki zetu. Sasa wakati ule mchaka mchaka unapita, na wewe unaona kwamba kwa sababu kila mtu akiuona mchaka mchaka analiunga, na wewe rafiki yangu unaliunga mle, unaliunga sasa mchaka mchaka, na wewe unaacha jagi na kikombe ndio ulikuwa unanawa uso, na wewe unaliunga sasa, tunataka haki zetu, ndio tunataka. Mnatoka da mnaenda mpaka wapi? Paka njia panda ya kwenda Tanga. Oho, kama wewe ni Muha waya, unatoka Kigoma unakuja mpaka Nyakanazi, rafiki yangu, umchaka mchaka, hujui umetokea wapi, una kusudi gani. Wewe unajua tu wanaimba tunataka haki zetu, lakini hujui kwamba haki wanazozitaka ni za wapi. Sasa kumbe Pergamo, wakati hao Wakristo wanaolewa na upagani, kuna wengine waliunga Waliunga nini? Kwenye mchaka mchaka bila kuuliza kwamba ilikuwaje kuwaje. Kama vile watu wa Mungu siku hizi makanisa yanapelekwa pelekwa tu, yani wanaambiwa hey, jamani, wazee wa kanisa, kuna barua hizi hapa zimetoka juu. Zimetoka juu wapi? Hawaulizi, wanapiga tu saini. Rafiki yangu anasema kuna mchongo unakuja bwana, kuna baraka zinakuja, wanasaini tu. Naambiwa wewe karani, saini hii, saini. Uwe unahoji rafiki yangu, utakuja kusaini ndoa ya Pergamo. Hawa watu walisainishwa na kwambia wakasaini wote, na washirika wakasema wote tumekubali. Kumbe wengine hawajui hata wanasaini kitu gani. Na ubaya ni kwamba watu miaka ile elimu ilikuwa si mpaka vijijini, kwa wengine walisainiwa tu kusaini, tia hujui kusaini, mtu hajasoma hajui kuandika sahihi, anaambiwa wewe tia dole gumba. Anabonyeza tu kwenye mawino, anamaliza hivi. Wote wakaingia kwenye mkataba. Baadaye kuna watu muda ulivyoenda, mchaka mchaka umeshafika wapi? Mbali. Baadaye wakauliza, hivi hizi haki tunazozipigania ni haki gani? Wakaambia, wewe ulikuwa hujui? Mimi bwana nimekuta tu ghafla na mimi nikaliunga. Tumefika huku na yeye anaanza kuhoji sasa. Hivi Biblia tulizipoteza poteza vipi? Wanashangaa kanisa halina Biblia. Biblia wanazotuma askofu. Wakaanza hivi tulizichoma chomaje kwanza? Nasema, wewe hukujua? Niliunga tu. Mimi nilijua tu kwamba labda akina Petro amewakwaza mkaua. Kumbe ilikuwa ni mchakato, ilikuwa ni ajenda. Tumeshapewa na Ikulu. Wewe hujui? Tumeshapewa mpaka majeshi. Kanisa sasa hivi linatawala majeshi. Aha, ndo tukagundua kwamba ndo maana Warumi wengi, Waroma wengi mpaka leo, Wakatoliki wengi ukiwauliza kwa nini unaitwa Roman Catholic, watakwambia hata sijui. Jamani, tusiwe Wakristo wa hivyo. Tunaishi kwenye nyakati za hatari mno ambazo inatakiwa ujue. Ndipo hawa watu waliokuwa na hoji wakatengeneza kanisa linaitwa Thiatira. Hiki kipindi cha Thiatira ni watu wanaohoji sasa kwamba tumefikaje hapa? Hii Thiatira ilianza mwaka 538 AD mpaka 1798, kanisa linalohoji. Watu hawa wanahoji, hivi tulifikaje hapa? Tulifikaje hapa? Ilikuwaje mpaka tukaingia kwenye climate change jamani? Ilifikaje mpaka tumefika huku sasa tunaheshimiwa kama waheshimiwa? Kanisa linaitwa waheshimiwa. How comes Kristo mwenyewe hakuitwa mheshimiwa? Hakuita baba. Hatukuitwa. Imekuwaje tulifika huku? Imefikaje leo tunavaa rozari? Wakaanza kuhoji. Hawa ndio walizalisha kitu kinaitwa Thiatira. Unajua nini maana yake Thiatira? Ni neno la Kigiriki linalomaanisha sacrifice. Nini? Sacrifice. Thiatira maana yake kujitoa mhanga. Sacrifice. Halafu Thiatira ina maana ya nini pia? Thiatira ina maana ya repentance. Kwa nini Thiatira ni repentance halafu sacrifice? Ni kujitoa mhanga kwa toba, ni toba ya kujitoa mhanga. Kwa nini? Thiatira ni watu ambao walihoji sasa kwamba tulifikaje hapa toka kwenye kanisa la awali safi la watu wa kiroho akina Matia, akina Stefano, imekuwaje tumefikia hapa tunaonekana kama wapagani? Ina maana hapa ndipo naomba ushike kitu nataka nikwambie. Kuna kitu kinaitwa image of the beast, sanamu ya nani? Ya mnyama. Hawa watu walikuwa ni Wakristo. Wakati wakiwa Wakristo walikuwa na sanamu ya nini? Walikuwa wanafanana na nani? Wana sura ya nani? Sura ya Kristo. Ukristo ulionekana kama Kristo. Lakini walivyoolewa na upagani wakafanana na upagani. Japo sio wapagani, lakini wakafanana na nini? Upagani. Hivi sanamu hii ni nini? Sanamu ni nini? Ni taswira ya kitu halisi. Kwa Wakristo walipokuwa wanafanana Kristo, tunasema they had the image of Christ. Walikuwa na image ya nani? Ya Kristo. Amen. Lakini walipofanana na upagani wa Kirumi ambao ndio mnyama, walikuwa na sanamu ya mnyama. Are we together?
Yes.
Kwa sanamu ya mnyama sio mara ya kwanza.
Sanamu ya mnyama ilitengenezwa hata hapa walipoolewa na upagani, Ukristo ukatoweka, wakawa hawaonekani kama Wakristo. Ina maana sura ya Yesu, image of Christ, ikadisappear, ikapotea. Yaani unakuta akina Petro ambao walijenga kanisa la kwanza la Efeso, hata mtu akiwakamata alikuwa anasema, mbona wewe unaonekana kama Yesu? Hata kunena kwako, hata kuvaa kwako, hata kutembea kwako, walikuwa wanaonekana kama nani? Kristo. Lakini walivyoolewa na upagani hawa, yani wanasema hata kula kwenu kama Warumi, hata kutembea kwenu kama Warumi, hata kuvaa kwenu kama wapagani tu. Hata Wakristo wa sasa tunapaka malipustiki kama wapagani, na mavazi rafiki yangu ni miniskirt kwa kwenda mbele, mipasuo ya namna ya kila rangi. Yaani kuna staili ya mipasuo ya hapa, ya huku, ya mbele, yani staili zote kama vile wapagani. Na wakawa wanavaa humu madini humu na humu kama wapagani. Image ya Yesu, sura ya Yesu ambayo ilikuwepo Eden ikatoweka. Sasa hawa Thiatira wakafanya toba, repentance, kisha wakajikana nafsi, wakaamua kufa kwa ajili ya Kristo. Wakawa na hoji, rudisheni Biblia zetu. Wakasema rudisheni Ukristo wetu, rudisheni tabia ya Yesu kamili. The character of Jesus was to be restored during Thyatira. Thiatira, rafiki yangu, waliingia kwenye, wakaanza kuuawa miaka toka mwaka 538 mpaka 1798 wanauawa tu. Akitokea na yeye anapinga pinga, akiwazomea wale ambao wameolewa na upagani, anauawa. Ina maana watu waligawanyika makundi mangapi? Mawili, wenye sanamu ya mnyama na wenye sura ya Yesu, wenye image of Christ na wale wenye image of the beast. Ina maana the beast existed during Thyatira. Are we together?
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sanamu ya mnyama si mara ya kwanza kutengenezwa, na tunaenda leo kuangalia leo somo hili tujue sanamu ya mnyama inatengenezwa lini na ni ya namna gani na itakuwa empowered kivipi, itapewa nguvu kivipi. Naomba musome hili, mnaomba usome hii kwa makini sasa. Bwana asifiwe. Hapa ninakurejesha kwa Thiatira. Fungueni Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili. Kuna onyo Mungu alitoa kwa kanisa la Thiatira. Kwa kanisa gani? Thiatira. Twende sasa Ufunuo 2 kuanzia fungu lile la 18. Thiatira walipinga na wakauawa, lakini walikuwa na tatizo moja. Walijitenga na ule upagani wa Kirumi, lakini walikuwa na udhaifu mmoja ambao udhaifu bado tuko nao watu wa Mungu. Katika Ufunuo sura ya pili fungu lile la 18, Biblia inatuambia hivi: udhaifu wa Thiatira ulikuwa ni ufuatao. Na kwa malaika wa kanisa liloko Thiatira andika. Andika sasa. Udhaifu wao ni huu. Haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Kwanza Mungu akawapongeza kwamba kanisa la Thiatira wamefanya vizuri kupinga uovu na upagani ulioingia kwenye Ukristo. Akamwambia wamefanya vyema kabisa kupinga Urumi, upagani wa Kirumi, wamefanya vizuri kufanya matengenezo na kufanya toba, na akasema matendo yao ya mwisho yamekuwa mazuri zaidi. Amen. Ndio maana tunaomba mwisho mzuri, tunaomba mwisho mzuri uwe bora kuliko mwanzo. Amen. Hawa watu wakaambiwa mmefanya vizuri, lakini fungu la 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke nani? Yezebeli, yeye ajiitaye nani? Nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwafanyeje? Na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa nani? Kwa sanamu. Kanisa la Thiatira weakness. Thiatira weakness. Thiatira, ninaomba uwe makini mtu wa Mungu. Thiatira wana udhaifu. Weakness yao ni kwamba wanafanya reformation, wanafanya matengenezo ili warudi kwenye njia, kweli na uzima ya Kristo, lakini wamempa kibali, si ndio? Wamemridhia.
Nani? Wameridhia, wanakubali kwamba ndio tunafanya matengenezo, tunataka turudi kabisa, tuache upagani. Lakini mwalimu wetu ni nani? Madam nani? Madam Yezebeli. Madam Yezebeli ndiye afundishe nini? Afundishe watumishi wa Mungu. Afundishe watumishi wa nani? Wa Mungu. Yaani wahubiri wanafundishwa nini? Na Yezebeli. Alafu nategemea wafanye nini? Reformation. Wafanye matengenezo. Eti yani, ninaomba unisikilize vizuri, unataka uwe Mkristo kweli kweli, lakini mwalimu wako wa chuo cha wachungaji awe ni nani? Yezebeli, ambaye tumejifunza ni nani? Ni mchawi. Halafu ni nabii wa nini? Wa uongo. Halafu ni nani huyo mama? Ni muuaji. Halafu ndiye awe mwalimu wa nani? Madam wa theology. Madam wa theology ya wachungaji ni nani? Jezebel. How comes to be trained by the devil and you are going to reform spiritually? Yaani madam ni shetani, alafu uje ukahubiri watu. Injili itakuwaje ujue? Itakuwa ni ile injili ya nini? Fast food, fast food, chips. Yaani vitu vitamu vitamu, unapata sugar sugar eh. Yaani hata kanisa litaitwa feel free. Yaani maana Yezebeli anatrain watu wafanye hiyo Yezebeli. Atawafundisha miujiza ya uongo. Maana hata sasa vyuo vya Wakristo wa Protestanti sasa wanaenda kwenye vyuo, theology ni moja, iko chini ya nini? Ya WCC. Theolojia ni moja. Madam nani? Yezebel. Ndio anatrain wachungaji. Hata kwenye vyuo vya Kisabato maprofesa wengi wako chini ya WCC. WCC iko chini ya nani? Ya Pope, ya upapa. Tunaelewana? Na wako chini ya nini? Jesuit education. Jesuit education. Majasusi ni nini? Society of Jesus. Si tumejifunza? Wanajiita jamii ya Yesu, lakini rafiki yangu ndio wanaongozwa na shetani, ndio wauaji, ndio Yezebel. Sasa wewe unasoma kwenda, unaenda theology. Ndio maana Yohana Mbatizaji aliambiwa hakuna kwenda kusomea kwa marabi, aliambiwa kaa huko vijijini, kaa huko milimani, utafundishwa na Roho Mtakatifu na kusoma magombo ya historia takatifu ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana mtu aliye kiroho sasa hataenda kwenye chuo chochote cha theology kama mtumishi wa Mungu, maana makanisa yamemrizia Yezebeli awe trainer.
The Global Ecumenical Theological Institute, GETI, is a unique opportunity for young adults aged between 21 and 35 years old to actively be involved in the concrete life of the ecumenical movement. It is an opportunity to learn about the ecumenism, but also to live ecumenism.
The Global Ecumenical Theological Institute that WCC is offering since 2013 for the first time was a decision actually at the assembly in Busan to continue each time the WCC has a bigger event to offer a student program, a GETI. And so we continued after the big success of 2013 to offer GETIs, and so the next one took place alongside the World Mission Conference in 2018 in Arusha in Tanzania. And then we planned another one for 2022 in Karlsruhe at the Assembly.
The next key event of the World Council of Churches will be the 6th World Conference on Faith and Order on the theme, Where Now for Visible Unity. The year of 2025 marks the 1700th anniversary of the world's first ecumenical council, the Council of Nicaea of 325. This moment of education will be as well to learn about Nicaea, its significance for different churches during the history, but also about the Commission on Faith and Order, its previous conferences and their significance for the history of the ecumenical movement.
Ecumenical formation has many perspectives which are important, but one overall topic is that it is really the seedbed of the ecumenical movement.
Hivi hawa watu nategemea watakuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Watu wanafundishwa na Yezebeli.
Yezebeli tulijifunza anampigania nani? Beli. Anampigania nani? Beli. Na tukajifunza Yezebeli nini maana yake? Yezebeli tulijifunza maana yake exoti Beli, kumuinua nani? Baali. Kwa hiyo wewe kama trainer ana Mungu wake anaitwa Baali. Ina maana wachungaji hao watakuwa na Ukristo nusu nini? Ushetani. Kwa wakija kanisani, Bwana ni mwema, Bwana asifiwe, Bwana ni mwema, leteni matoleo mtabarikiwa. Baada ya hapo anawapitisha tu kwenye mafungu mawili matatu. Baada ya hapo ni story. Nilipokuwa Uganda, yani nilikula yam, magimbi yalikuwa makubwa sana, haleluya. Nikakutana na ndizi, yani mke wangu akasema hizi ndio ndizi sasa tule tushibe. Yani anakupa story. Baada ya hapo, jamani, kwa Yesu kuna raha, kuna raha, kuna raha. Haya, mbarikiwa sana, tuombe. Baada ya hapo umeshatoa na pesa, hapo umemalizwa. Injili hiyo ya Yezebeli ni uongo, kupapasana papasana, kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, finish. Hiyo ndo. Baada ya hapo mnakuja kuingia kwenye nini? Sheria ya Jumapili, maandamano ya climate change. Nasema na kanisa limeunga mkono, jamani, tukapande miti. Mnaingia barabarani mkiwa na sare, shati nyeupe huku kijani, barabarani, maandamano, climate change, climate change. Mtaona yani mkiwa mnatrainiwa na watumishi walioriziwa kufundishwa na Yezebeli, mtaona matokeo yake. Wanasema kwamba anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Why? Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, na kwa yeye na neno lake waweza kumjua Kristo na kufanana na Kristo. Wale akina Petro walianza kufanana na Yesu kwa sababu gani? Muda mwingi walikuwa wanafundishwa na nani? Na Yesu. Muda mwingi walikuwa wanakaa na nani? Na Yesu. Muda mwingi walikuwa wanakula na nani? Na Yesu. Si ndivyo? Muda mwingi walikuwa wanapiga story na Yesu, na wanaimba naye, wanapumzika naye, wanaomba naye. Every time they have Christ. Je, akina Petro kama wangeenda kukaa kule hekaluni, unajua wangekuwa na tabia gani? Kule hekaluni employee, mwajiri alikuwa nini? Mrumi. Wale makuhani wanalipwa nini? Na Rumi. Ndio maana kule msimamo wa Mungu walikuwa wanasema Yesu Kristo huyu sio Mungu huyu, apigwe mawe, upigwe mawe. Hivi akina Petro wangeenda kule, wangekuwa na msimamo na Yesu yupi? Wasingekuwa na msimamo na Yesu. Ina maana wao wangekuwa na jali kitu hiki moja, wengi wape, wengi wape, wengi wape. Hiyo ndio ingekuwa dini yao, ambayo wengi wape ilikuwa ni Mungu gani? Alikuwa ni Mungu gani? Mmesahau. Sikia, wakati Yesu anakamatwa alipelekwa wapi? Gerezani. Siku ya kufunguliwa alifunguliwa watu wangapi? Wawili. Mungu gani? Baraba, si ndio? Hii ni maneno mangapi? Mawili. Baraba, si ndio? Alafu wa pili nani? Yesu. Watu wakachagua nani? Huyu Baraba na Baali na Yezebeli ni kitu gani? Ni kitu kimoja. Watu wakasema, wakasikiliza sauti za wengi ni wapi? Afunguliwe Baraba. Na wengine wakasema tujiunge kwenye sauti ya wengi, afunguliwe Baraba, asulubishwe Yesu, afunguliwe Baraba. Kwa hiyo Petro kama angekuwa chini ya hekalu na marabi, na yeye angechagua Baraba. It would be over. Ina maana washiriki wanaosikiliza hawa watu walio wako Thiatira ndio ni Waadventista wa Sabato, ndio ni Waprotestanti, wamebebwa na jina ya kwamba ni watu walioamua kujikana nafsi, kuojioji kwamba kwa nini Rumi, kwa nini wametoka kwenye Urumi, wametoka Roman Catholic wakaitwa Protestant ili wafe kwa ajili ya Kristo, lakini wakafanya mistake hii, wakafungwa magoli mistake moja, 3 goals. Kosa moja uwanjani, magoli kibao. Ndivyo ilivyo kwenye pambano la Kristo na Shetani. Mkijisahau tu kitu kimoja, mmefungwa magoli, mtakuja kushangaa mmesha ushindi huko kwa Shetani. Waliacha tu kwenye chuo cha kufundisha wahubiri, wakaweka Madam Yezebeli. Aha, hawakujua kwamba Yezebeli ndo alikuwa trainer kule kwa kanisa la Pergamo. Ehe.
Don't allow Jesuits to be your madam and teachers and professors. Mkiweka tu jasusi, na uzuri hawakujagi na mavazi ya nje, wanavaa ya nkondoo, ndani ni nini? Mbwa mwitu. Mkague na ndani. Kama haiwezekani, ombeni Roho wa Mungu awape macho, mtajua. Kwanza kwa matendo yao mnajua. Unaona sasa? Kwa hiyo trainer akawa hivyo. Niwaulize hivi, elimu mpaka sasa, nataka uelewe kitu fulani. Hivi kinachotengeneza image of the beast, sanamu ya mnyama of the beast, nitaenda kuwasomea na matukio ya siku za mwisho, ni kitu gani? Hapa kuna image of the beast, hapa kuna sanamu ya Kristo, sura ya Kristo, image of Christ. Ngoja niwafundishe sasa kwa nini Thiatira hiyo mistake ilikuwa ni kubwa mno, ambayo itakiwa wasipoteze hata muda kuifanyia mabadiliko. Na mimi naliita kanisa la Mungu, Waadventista wa Sabato na Waprotestant wachuni haraka sana, waangalie kule kwenye chuo, kwenye vyuo vyao wameweka nani madam? Madam wao ni nani? Profesa ni nani? Kama ni Yezebeli, yani wameshafika mbali. Hatutakuwa na, yani tutajikuta tumeshatengeneza sanamu ya mnyama na tukiwa hapa hapa makanisani kwetu, na tutajikuta hatuna sura ya Yesu. Hata mtu hatutaona hata mtu anatukamata anasema wewe mbona wewe kwa msabato? Yani ataona tu anasema huyu naye msabato huyu. Ndio kauli ambayo utaisikia, kwani huyu naye msabato huyu? Ah, tukujua kama ni msabato. Na hivyo ndivyo akina dada mnaonitazama mnaulizwa, hey, na huyu msabato haujasikia hiyo? Na huyu msabato, hata huko masokoni watu wanakushangaa, kwani na huyu ni msabato? Kama mtaona hapa. Kinachofanya mtu awe na sura ya Yesu au sanamu ya mnyama, sanamu ya Kristo ama sanamu ya mnyama ni nini? Napozungumzia sanamu, hatuzungumzie kuchonga la mbao au dhahabu. Tunazungumzia tabia, character. Nini? Tabia. Tabia. Kwa nini? Soma Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu, yani mtu, kwa mfano wetu. Biblia ya Kiingereza King James Version inasema kwamba let us make man in our own image. In our own image. Image ndiyo sura, image ndiyo sanamu. Lakini hawakutengeneza sanamu, waliumba ndiyo mwanadamu kwa udongo, kisha wakatia nini? Pumzi. Ninaomba unisikilize vizuri, ndio utajua Ufunuo 13 kwa nini baadaye inasema kwamba akaja mnyama mwingine akawaambia ulimwengu mzima, watu wote wamfanyie sanamu yule mnyama wa kwanza, kisha akaja kutia pumzi kwenye nini? Sanamu. Hey. Uko pamoja nami? Umenielewa? Lakini hiyo point iko hivi. Hebu tusome Ufunuo 13. Twende pointi zote tumalize kabisa. Ufunuo 13 inasema kwamba baada ya huyu mnyama ambaye aliongoza watu Thiatira, akatesa kipindi cha Thiatira miaka 1260, awamu ya kwanza ya upapa, ndivyo hivyo inakuja awamu ya pili ambayo lazima ihusishe mambo matatu: Yezebeli kufundisha kwenye chuo cha wachungaji, watumishi wa Mungu kufundishwa na Yezebeli. Hili ni kosa la Thiatira na hili ni kosa la wafia dini wanaoandaliwa kwa wafia dini sasa hivi. Trainers, wachungaji wetu, elimu tunayokula ni ya Madam Yezebeli. Madam Yezebeli yuko kwenye syllabus, yuko kwenye kila kitu. Nitakusomea hadi evidence mpaka theology. Madam Yezebeli, syllabus inatoka kwao. Unategemea hao watu wataendelea kuwa Thiatira? Hapana, watabadilika. Wengi watakuwa na uhali wa nini? Laodikia, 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 vuguvugu, hawana msimamo. Na mfia dini ni mtu gani? Ni mtu mwenye msimamo kama wa Yesu. Sasa nini kinafanyika hapa? Anasema katika Ufunuo 13 fungu la 11, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, Anatokea wapi? Kwenye nchi. Naye alikuwa na pembe ngapi? Mbili tu. Yule wa kwanza ana pembe 10. Ila huyu yeye anatokea ana pembe hizi tu mbili tu. Ila huyu mnyama anafanana nini? Ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo mnyama ni mamlaka inafanana na Kristo, ila ina pembe ngapi? Mbili. Yaani ina mgawanyiko mara mbili tu. Akanena kama joka. Anafanana na Kristo, ila akanena kama nini? Kama shetani. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Na huyu mnyama akatumia mnyama wa kwanza uwezo ule waliopewa na shetani. Ndio maana ananena kama joka, kwa sababu anatumia uwezo wa huyu mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 ambaye alipewa uwezo mwingi na nani? Na shetani. Sasa huyu mnyama akaifanya dunia, fungu la 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama wa yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani ya dunia wamsujudie mnyama wa ngapi? Wa kwanza, ambaye jeraha la mauti lilifanyeje? Lilipona. Naye huyu mnyama anafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele. Kumbe amepewa ishara azifanye, kwa hiyo anatumika, amepewa na shetani. Huyu mnyama ni mamlaka gani ambaye inafanana na Kristo? Hii ni mamlaka gani? Je, yenyewe inasujudiwa? Hapana, ila inasema msujudieni yule mnyama wa kwanza. Ina maana hii ni nini sasa? Halafu ina uwezo mwingi na inaifanya dunia nzima. Swali, ni taifa gani ambalo lina nguvu kwenye dunia yote? Majibu ni Marekani. Ni nini? Marekani. Hili ndio taifa lenye nguvu kubwa duniani. Swali, Marekani wakati inapata uhuru ilikuwa inasifika kwa sifa gani? Dola ya Marekani imeandikwa In God we trust. In God we trust. Katika Mungu tunaamini. Tunaamini katika Mungu. Hii taifa la Marekani lilikuwa linajulikana kama nchi ya Kiprotestanti. Protestant nation. Protestant nation. Protestant nchi, taifa la Kiprotestanti ni taifa lenye Ukristo imara. Halafu hili taifa lilikuwa linasifika kwa uhuru wa kidini. Uhuru wa nini? Wa kidini. Halafu hili sasa, ili kanisa hili taifa la Marekani lilikuwa haliruhusu Roman Catholic au Papa kukanyaga Marekani, alikuwa haruhusiwi. Walikuwa wanaruhusu Ukristo wa Kiprotestanti, yaani warokole wanaruhusiwa, Waluterani wanaruhusiwa, Waanglikani wanaruhusiwa, lakini Roma na mapapa wake walikuwa hawaruhusiwi kwenye katiba ya Marekani. Hata kukanyaga Marekani ilikuwa ni mwiko. Ni taifa ambalo ukisikiliza wimbo wake wa taifa lilikuwa linamuinua Yesu, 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 Yesu. Abraham Lincoln, huyu rais alikuwa anasimamia Uprotestanti tu, japo alikuwa na chembe chembe za Ukatoliki kwa sababu ametoka Thiatira, lakini originally Pergamo. Lakini alikuwa amekubali kwamba sasa wafanye nini? Matengenezo. Amen. Hao watu waliendelea in God we trust. Nikwambie kitu, nikupe siri hii, sikiliza. Dola ya kwanza ya Marekani, ile noti ya kwanza ya Marekani, muione hapo kwenye screen. Noti ya kwanza ya Marekani haiko kama ile noti iliyokuja baadaye. Noti ya kwanza ya Marekani haina alama yoyote ya Illuminati wala Freemason. Hautaona mapiramidi kwenye noti ya kwanza ya Marekani. Noti ya kwanza Marekani ilikuwa imeandikwa In God We Trust, ina picha ya watu waliopigania Marekani wafia dini. Ndio ilikuwa na picha za watu waliokufa kwa ajili ya nini? Kupigania Ukristo imara. Noti ya kwanza ya Marekani ilikuwa inaonyesha vitu vya msingi tu basi, hamna ushetani hata doti. Lakini baadaye Marekani ikaja kuanza, yani Marekani ile ilikuwa inaonekana kama mwanakondoo, ikaanza kubadilika. Ilikuwa inaonekana kama Kristo.
Mwanakondoo. Watu walikimbilia Marekani sana. Watu wakakimbia Marekani wakasema tumepata ukombozi. Yaani huku ndo taifa la Kristo kabisa. Yaani huko Marekani ilikuwa hamna mwanamke anatembea uchi. Marekani ilikuwa hamna mwanamke anatembea na masuruali, walikuwa hawavai suruali wa Marekani. Gauni za kina Ellen G. White mnaziona zilikuwa ni magauni kweli. Yaani hata haibani hata kidogo. Yaani ilikuwa ni wanaita mabwanga sasa hivi. Yaani walikuwa wanavaa, nakwambia American dress. Ellen G. White anatolea, hata tu ende Google, the natural American dressing ilikuwa si hiyo. Sasa hivi wanavaa visuruali, mara chupi, mara nini tu, yani mtu ameshatoka ana nini tu, anakasidiria tu, amefunika tu matiti, mwingine anatoka tu, yani hata kutembea, rafiki yangu, wanatoka na mitoko ya namna ya ajabu sana. Yani Marekani imechafuka, imekuwa house of demons. Ndiyo maana sasa hivi kuna sehemu baada ya Ukatoliki kuvamia Marekani na Illuminati wakabadilisha noti ya dola ikawekewa piramidi, wakaangusha na uchumi wa Marekani, na Uprotestanti ukawa tu ukawa ni Ukristo wa power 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 power, ikawa tu ni miujiza feki, wanaabudu jua, Madam ni Yezebeli chuoni, yani vyuo vyote mpaka vya Kisabato maprofesa sasa ni wa kutoka kwa upapa. Yani ndo maana sasa hivi hata makanisa ya Kisabato sasa hivi utashangaa wananena baba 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 baba. Sasa
Hallelujah. Hallelujah. Let's give God a hand praise as they come. Hallelujah. Come, come, come.
Let's bless him, Lord. Oh, I feel the presence of God.
hivi utasikia ngoma kwa karakata kwa karakata mpaka kwenye mimbari za Wasabato.
So I have to grow and come to an understanding that I'm down with the king, so now.
Yani utaona watu wanaenda mpaka na mini sketi, utafikiri ametoka ba, anakuja ndani ya Wasabato. Mchungaji haoni, anaona, lakini huyo mchungaji ametoka wapi? Ametoka Oakwood University. Je, hicho chuo kikoje? Kanisa la hicho chuo? Angalia video za Oakwood University ni takataka.
More volume. All right.
Breathtaking beat.
Our sentence defeated. King Jesus paid the highest price. His body crucified. Your victory was his sacrifice.
Yeah, I was sinning and winning and slipping and tripping and flipping and dipping and babbling, dabbling, truly believing that I was the one that was living in. Christ reached in and lifted me up. Now I'm completely forgiven. And the craziest thing is his promise to do it again and again and again. And I can't even fathom that type of love. It goes beyond my mind.
Kwa nini watu wanakuwa wameenda mbali na Mungu? Kwa sababu kuanzia mchungaji anasimamiwa na Madam Yezebeli, analipwa na Madam Yezebeli. Na Yezebeli ni mwongo, mchawi, mwabudu Baal, mwabudu jua. Always hata Wasabato wataenda kwenda Sunday, wataenda Sunday tena, wameshaanza. Kinachochelewesha ni kitu kidogo tu. Kitu gani hicho? Biblia inasema huyu mnyama huyu anayefanana na mwanakondoo alikuwa na pembe ngapi? Ishara hiyo ya pembe mbili inawakilisha Marekani inasimamiwa na kanuni mbili kwenye katiba yake. Kanuni hizo ni Republicanism and Protestantism. Yaani inasimamiwa na misingi ya Uprotestanti na jamhuri. Republicanism and Protestantism. Yaani inaitwa United States of America. Ni muungano wa majimbo, ina jamhuri. Kama leo tunaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Republic of Tanzania, United Republic of Tanzania, ni Tanganyika na Zanzibar.
Nao ni majimbo mengi. Unajua kuna Amerika ya kaskazini na ya kusini, zote zimeunite. You see? Kwa hiyo sasa Uprotestanti ni msimamo wa Ukristo sahihi. Yesu alikuwa Mprotestanti, alikuwa hataki kukubaliana na ujinga, anapinga protest. Lakini watu hawa alisema taratibu taratibu, baadaye wataanza kutoka sauti za nani? Za nyoka. Ila kwa nje ni kama mwanakondoo, ila watabadilika mpaka nje. Ndio maana leo Wamarekani wanavaa suruali, wanasema ni vazi la taifa. It was not so. Na hivyo step by step aliwaambia wafanye sanamu ya mnyama yule mnyama wa kwanza, si tumesoma ni kanisa Katoliki. Sasa anawaambia hao wa Protestanti ambao ni Marekani, ndo anawaambia anafanya ajabu na ishara za ajabu, hata kushusha moto toka wapi? Hata moto utashuka kutoka wapi? Unaona sasa hiyo miujiza, na bado mtaona Marekani inafanya mpaka picha ya Yesu inaonekana. Huyu
Project Bluebeam achieves its goal in 4 steps. Step 1, create a single religion where everyone worships the same God, the God they create. Serge Monast called this the New Age religion.
We must remember that the New Age religion is the very foundation for the New World Government, without which the dictatorship is completely impossible. That is why the Bluebeam Project is so important to them, but has been so well hidden until now.
How do you destroy all religions? Well, find new archaeological artifacts that discredit them. Produce hard physical evidence as proof that their doctrine is wrong. It wouldn't be the first time that religion was impacted by a new discovery. The Dead Sea Scrolls. For hundreds of years, the Bible was thought to be complete. Then in 1947, a shepherd finds some clay jars in a cave, and suddenly there are new religious texts like the Book of Jubilees, the Wisdom of Solomon, and the Book of Tobit.
Yeah, and the Book of Enoch.
Right.
The Book of Enoch, link below. It's got giants, it's got angels, it's got the Great Flood, it's even got Anunnaki.
This discovery of the Dead Sea Scrolls didn't fundamentally change religion, but it did cause scholars to ask, what else are we missing? Imagine an earthquake in the Middle East which reveals hard evidence that Jesus never existed. Chaos. Or an earthquake that reveals technology buried for 2 million years that proves human DNA was engineered by aliens or another advanced race.
Yeah, Anunnaki, Anunnaki, Anunnaki.
That would completely undermine not just the story of creation, but also debunk evolution. Project Bluebeam will fabricate any evidence necessary to discredit every religion on the planet, and they'll hide that evidence in an earthquake. If the right artifact were discovered, it would cause chaos within every faith. But what about people who don't belong to a religion or don't believe in God? Project Bluebeam addresses this in step 2, the step where we get a new God. Project Bluebeam's step 2. Monast calls it the big space show in the sky, but it's so much more. He discovered that NASA and a few intelligence agencies developed the technology to project 3D holographic images into the sky. I say into because the system uses a combination of satellites and ground-based systems to manipulate the ionosphere. You don't need a screen. Images can be projected onto the particles in the atmosphere. The projections will appear so lifelike that people will believe they are witnessing a miracle. The dominant god of each region will appear in the sky. Imagine looking up and seeing Jesus, Muhammad, Buddha, all speaking to their followers in their own language. Their god will tell them their beliefs are all wrong, then will slowly morph into a new god. This is the first appearance of the new Messiah, God of the New World Order.
The projections of Jesus, Muhammad, Buddha, and Krishna will merge into one, and explanations of mysteries and revelations will be disclosed. This one God will, in fact, be the Antichrist, who will explain that the various scriptures have been misunderstood and misinterpreted, and that the religions of old are responsible for turning brother against brother and nation against nation. Therefore, old religions must be abolished to make way for the New Age, New World religion, representing the one God Antichrist they see before them.
Debunking old religions will be enough to convert some people to this new one.
Giant deities appearing and then converging into one Antichrist will convert a lot more. But these technologies won't work on everybody. Non-religious people will be terrified for sure, but they won't suddenly believe in a god based on a hologram, no matter how real it looks. The Shadow Masters know that. The Shadow Masters know that to create a one-world government and single religion, they need 100% of the population to believe. But you can't force a religious belief on somebody. They need to make the decision themselves, or at least be convinced they made it. The elites know this. That brings us to step 3. When the new God appears in step 2, you'll hear him speaking whether you believe in him or not. And you won't be able to escape his voice because you're not hearing it through your ears. His voice is coming from your mind. The third step of Project Bluebeam is mind control. They'll use electromagnetic waves to interfere with brain function. They can shape perceptions, create emotions, and influence beliefs.
The third step in the Bluebeam project uses electronically augmented two-way communication, where ELF, VLF, and LF waves will reach each person from within his or her own mind, convincing each of them that their own God is speaking to them from the very depths of their own soul. Such rays from satellites are fed from the memories of computers that have stored massive data about every human on Earth and their languages. The rays will then interlace with their natural thinking to form what we call diffuse artificial thought. That kind of technology goes into the 1970s, 1980s, and 1990s research where the human brain has been compared to a computer. Information is fed in, processed, integrated, and then a response is formulated and acted upon.
We know for a fact that the U.S. military and intelligence have experimented with mind control. We know they used sound waves in the Vietnam War to make the enemy anxious without knowing why. The CIA used these and all kinds of other methods to scramble people's brains and program them to be sleeper agents.
Link down in the breadbasket, Chief.
The government uses EM waves for all kinds of dark purposes. They've patented a device that can trigger emotions in
Yesu wa kwenye movie. Wameweka project inaitwa Blue Beam Project. Blue Beam. Unaona anga linaonekana Yesu ameshuka. Lakini huyo Yesu unaona tu ni image tu. Skrini utakuta yanaandikwa mpaka maneno. Watu wote, dunia yote, Yesu amesema wote muwe Jumapili, zitaandikwa kwenye anga. Yaani miujiza ya kutosha. Atasema tumfanyie sanamu mnyama wa kwanza, yani tufanane na Ukatoliki tu, kuanzia kwenye maisha binafsi tufanane kwa Ukatoliki na mpaka kwenye makanisa, mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye jamii. Tutakuwa warumi rumi tu, warumi warumi tu, kuvaa warumi warumi tu, mabangili, mapete, urumi urumi tu. Yaani watu watachange character. Sasa niulize, kama image of the beast ni kubadilika kwa tabia kuanzia ya mtu mmoja mmoja mpaka kanisa zima na mpaka taifa zima, kama tabia ama sanamu inaanziwa na mtu mmoja mmoja. Unajua kanisa ni muungano wa washiriki wengi, si ndio? Ina maana changes zinaanza na individual. Ndiyo maana Eva alikula tunda yeye tu, baadaye akala na nani? Baadaye wote wakaanza kubadilika. Kwa image change inaanza kidogo kidogo. Ndiyo maana hata sisi katika Waadventista wa Sabato sasa hivi kuna kauli mbiu inaitwa change image. Change image. Jenga majengo mazuri. Jenga, wanasema tunabadilisha image ya kanisa. Linaonekana ni kanisa maskini maskini. Sasa tunabadilisha, bomoa makanisa, panua, jenga upya, fanya hivi. Hiyo tunatengeneza image si ya Kristo, ni image of the beast. Why? Kristo alikuwa na maisha ya kinyenyekevu, alikuwa na uweza, alikuwa ni tajiri, alikuwa muumbaji. Uliona Kristo amejenga hata kakanisa? Alikuwa tu maisha simple. Kama ni kakanisa mnajenga tu simple. Kama ni ibada ni simple. Anaenda wapi? Baharini. Anakesha maombi kwa bustani. Hilo lilikuwa kanisa la kiroho, si kanisa la kimwili. Image of Christ ni watu kuwa wa kiroho zaidi kuliko kuwa watu wa kimwili mwili. Are we together? Ila kama tutaendelea kwa chini ya Madam Yezebeli, ataambia change image. Yezebeli, Change image. Kwa hiyo change image inatokea kwenye theology. Inatakiwa muwe matajiri bwana. Wachungaji muwe smart, mtembelee magari mazuri. Inatokea huko huko kwenye vyuo. Hiyo wanapandikizwa hiyo saikolojia ya kwamba inatakiwa uongeze degree uwe ufike PhD ndio uje ukubalike uwe mhubiri wa kimataifa. Kwani Petro alisomea wapi akawa international preacher? Paulo alikuwa na gari, anatembea mataifa yote. Sasa alikuwa anaendaenda tu kimaskini, mara akachapwe fimbo Yerusalemu, mara akafanya hivi. Mambo ya Mungu yanaenda tu simple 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 simple. God is leading. Are we together?
Yes.
Hivyo kumbe changing image ni process ya taratibu. Niwaambie sasa kwamba kazi inayoendelea sasa hivi duniani ni sanamu ya mnyama kutengenezwa. Na wakati huo mbinguni kinachoendelea ni Kristo kudhihirika ndani ya watu wake. Nini maana ya kudhihirika kwa Kristo ndani yetu? Sisi kuwa na tabia na sifa za Kristo. That is what is going on in heaven. Maombi ya Kristo inayoendelea ni sisi tufanane na Yesu. Wimbo mmoja unasema kwenye kitabu cha nyimbo, kuna wimbo unasema niwe kama Yesu, unifundishe Baba, niwe kama Yesu. Tena unasema unifundishe njia ya sala, unifundishe kwa neno lako, niwe kama Yesu. Kwa nini? Hapa Eden, wakati mwanadamu anaumbwa, aliumbwa katika sura ya nani? Hii ni Genesis 1:26. Tulikuwa tumeumbwa kwa nini? Image of Christ. Sisi hatuumbiwi kitu kipya, bali tunarejeshwa kwenye sura halisi, kiroho na kimwili. Na ili urudi kwenye sura ya Kristo, lazima ujue nini kiliondoa sura ya Kristo. Watu wakaondolewa na utukufu wakajiona wako uchi. Nini kilichoondoa? Ninaomba umaki. Vitu cha kwanza, tunda. Ni nini? Chakula. Ili tunda lilienda kuharibu nini? Afya, ambayo ni health. Kwa hiyo ili turudi kwenye sura ya Yesu, image of Christ, sanamu ya Yesu, lazima tufanye nini? Health reform. Lazima tufanye nini? Healthy reformation. Healthy reformation. Naomba hii niweke vizuri muelewe kwa mapana kabisa. Sitaki watu wa Mungu tupotee kwa kukosa maarifa. Maarifa tutashiriki ili wote tuokolewe. Kuna vitu viwili ninaomba uvizingatie. Kuna image, sanamu ya nani? Image of Christ. Image of Christ. Sura ya Yesu, tabia ya Yesu, karakta ya Mungu ambayo tuliumbiwa nayo. Lakini inayofuata ni image of the beast. Image of the beast. Sanamu ya mnyama Rumi. Kufanana na Ukatoliki. Waprotestanti watakapofanana na Ukatoliki, hapo imekwisha. Watakuwa wamekwisha na Yesu anakuja. Na mlango wa rehema utafungwa, na nitasoma vitabu zaidi. Lakini sasa niwaambie kitu ili mnielewe ninachokimaanisha. Hapa sura ya Yesu iliharibiwa na nini? Tunda, ambao ni mlo. Ukaharibu nini? Afya. Afya gani iliharibiwa? Ya kimwili, physical and spiritual. Afya ya kiroho na kimwili iliharibiwa kwa tunda. Kwa hiyo ili kurejesha sura ya Yesu lazima ufanye nini? Matengenezo ya afya. Kwa Kiingereza tunasema healthy reform. Healthy reform au reformation, matengenezo ya afya. Kama unataka uende mbinguni, kama usipofanya matengenezo ya afya ili uondoe madhara ya tunda na chakula ambacho umekula enzi za Uroma, basi wewe hautafanana na Yesu kamwe, na hautatiwa muhuri kamwe. Na wewe utaenda wapi? Huku. Maana huku ni kuendelea tu kusonga mbele katika uovu. Kivipi? Kula matunda zaidi, kula matunda ya ujuzi wa mema, matunda maovu. Kula zaidi. Huku ni eat more brother, inaitwa eat more brother, eat more brother.
Kuna shairi linaitwa Eat More. Hey, eat more brother. Eat pig, ule nguruwe, ule nini, kula utakavyo, jishibishe upendavyo, kula chili sosi, kula nini, tomato sosi ambazo zinatengenezwa kwa urine, kwa alcohol. Wanaweka nini kwenye machili sosi? Ni mkojo, wanaweka alcohol, pombe, wanaweka cocaine, wanaweka na nini na damu. Vitu vinne vinamixwa kwa pamoja, wanatengeneza chili sosi na nini. Mtaona hata video hapo, mjue zinatengenezwaje.
Tomato ketchup is a popular condiment, used on everything from French fries to meatloaf. Fans of this red pasty sauce dribble it on almost every food you can think of. Ketchup begins with a combination of organic ingredients: coagulated blood, urine, cocaine, nutmeg, more cocaine, and rubbing alcohol. As coagulated blood is the base ingredient, workers start the process by using a box cutter to uncover the giant vat of imported gore. After peeling back the biohazard protection cover, one of the workers scoops some out into a cup like ice cream. This part isn't crucial to the manufacturing process, but it's a required ritual to keep the gods at bay. Once the lords of the underworld have been appeased, the vat of guts is slowly pushed underneath an air-driven pump, while a machinist eagerly awaits to press a button. There, he pressed it. Tentacles above begin to suck out the gore, sending bits of the blood to larger holding tanks located on the other side of the warehouse. Intricate hydraulic piping mashes the former bits of human in a nightmarish way. However, this step readies the base ingredient for the kettle cooking phase. Technicians continuously observe the sadistic stew from above, making sure the mixers properly thin out the crimson mash. Now, it's time for the cocaine. This particular company uses 100% pure, uncut Colombian cocaine, and they use a whole lot of it. The worker continues to add La Cocaína to the mixture until it's ready for the pee. It can take a fully staffed warehouse over 2 days to fill each bucket with urine, so sewage lines are sometimes used as backup. The last ingredient is the rubbing alcohol, a critical component to its astringent flavor profile. Meanwhile, the packaging line prepares 100% non-recycled plastic for shipping. A bunch of machines do a bunch of things with the bottles, but who's to say what is actually going on here? They continue down the line until they reach the filling stations. 8 mechanical syringes pump gory mash into the bottles as the never-ending cycle of horror continues over and over. Some say the echoey screams of the souls inside can be heard as they make their way into their plastic coffins. But the scooping ritual from earlier prevents any actual ghosts from making their way out into the warehouse. The next machine, a capper, carefully seals the mix of human life and narcotics, ensuring there's an airtight fit on every bottle produced using automated circular belts. Decorative neckbands are sliced and diced on a separate assembly line, which are then slipped over the containers in what workers affectionately call the Colombian necktie phase. A quick blast of 800-degree steam shrinks the plastic neckband, which is also proudly made from non-recycled materials. Friendly-looking labels are printed and affixed to the front and back of the bottles in an effort to liven up the horror show that comprises the inside of each and every container. This machine grabs each bottle and sends it to the packaging department, which resembles a ski lift, albeit with more pain, suffering, and hazardous waste. It's hard to believe there are no actual tomatoes in a ketchup recipe, but this pasty red goop continues to be one of the most popular condiments of all time.
Muwe watu wa kuojioji, sio tu kwenda kwenda tu. Utashangaa tu unaomba, mbona mimi sibadiliki? Mbona dhambi siachi? Mbona hiki sibadiliki? Mbona Biblia nikishika sina kichwa kinauma? Why? Ni kwa sababu bado unakula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, na hayo hayana health reformation. Huku yanafanya kitu kinaitwa healthy deformation. Deformation. Huku ni healthy reformation, huku ni healthy deformation. Ukikuta mchungaji anakwambia kwamba hakuna kuacha nyama, kula tu, yani Wanaoacha kula hivyo vyakula wanaugua, wanakosa sijui vitamini B12. Sikiliza, huyo ametoka kwenye chuo ambacho Madam Yezebeli ndio profesa mkubwa na ndio principal wa chuo. Madam Yezebel huyo ndo hajui hata kwamba vitamini B12 inaweza kutengenezwa ndani ya mwili ukila mchanganyiko wa mboga za majani tofauti tofauti. Hey. Madam Yezebeli anakaririsha watu upotofu, anawaambia kula utakavyo utakuwa na afya zaidi. Ndio wao wanaugua kila wakati, wanaugua makansa, visukari. Chukua mchungaji anayekwambia kula tu, chukua mchungaji kapime, utakuta kwanza ana minyoo ya aina ya trichina ya nguruwe, utakuta ana kansa, utakuta moyo una tatizo na mapresha na visukari na kadhalika. Na hapo hatujapima miguu, atakwambia miguu nayo inauma. Hey, hao wachungaji hao waone tu yuko kwenye gari, akishuka tu mkute yuko nyumbani, atakwambia miguu inauma, kichwa kinauma, vidonda vya tumbo na kadhalika. Why? Wamefuata principle ya Yezebeli, kula utakavyo, health deformation. Na sasa nikwambie kitu hapa kwa Mungu hivi, hii sura ya Yesu kwa kuwa tuiumbiwa hivyo inaitwa nini? Inaitwa original. Inaitwa original image, si ndio? Hivi mtu anaharibikaga kuanzia wapi? Ili aharibike mtu tunasema kwamba huyu ameharibika au huyu mtu amekuwa mtu vizuri, huwa inaanzia wapi? Ili mtu awe ameharibika inaanzia wapi? Kwenye akili. Akili kwa Kiingereza inaitwa nini? Inaitwa nini? Mental. Aya, kwa jina jingine inaitwa nini? Brain. Kwa jina jingine inaitwa nini? Mtu mwenye akili anaitwa nini? Anaitwa intelligence. Ubarikiwa sana. Anaitwa intelligent. Mtu mwenye akili anaitwa intelligent, si ndio? Kwa hiyo kumbe akili inaitwa intelligence. Amen. Inaitwa intelligence. Are we together? Naomba kaza masikio yako na macho yako hapo. Huyu Kristo alituumba original. Tulikuwa na sura original, tabia ya Yesu. Hiyo sura original au tabia inaanzia kwenye akili au bongo. Inaitwa kwa Kiingereza kingine mental, kwa Kiingereza kingine inaitwa intelligence. Kwa hiyo kumbe Mungu alipotuumba tulikuwa na kitu gani? Original intelligence. Original intelligence. Hii ndo inatakiwa watu wa Mungu warudi kwenye O, inaitwa OI, si ndio? Inaitwa OA, OI. OE inaitwa OE, si ndio? Mmeelewa hiyo leo? Hata yule mpendwa anasema alikuwa hajui. Sasa leo amejua kwamba kumbe original intelligence inaitwa OE. Hiyo OA, hiyo OI, hiyo ndio ilikuwa image of Christ. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Mungu. Hata huyu nani, Adam alikuwa na OI, original intelligence. Huyo ndio maana alikuwa haulizi huyu ni ng'ombe, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu mgeni amekuja anaitwa nani. Alikuwa haulizi. Ile ghafla tu Eva ameumbwa, anaamshwa kutoka usingizini. Original intelligence OI. Alisemaje? Huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu. You don't need to ask. Original intelligence. Lakini sasa ili turudi sasa kutengeneza sanamu ya Kristo katika siku za mwisho na tutiwe muhuri, Mungu anatakiwa afanye restoration, urejeshwaji, restoration of OI, restoration of OI, of original intelligence. Are we together?
Yes.
Lazima akili irudi, na inarudi kwa kutumia nini? Matengenezo ya afya. Hii inaitwa nini? Health reformation. Ukipuuza health reformation huwezi kurudi OI. Wewe utaenda wapi? Utaenda kwenye sanamu ya mnyama. Sasa sanamu ya mnyama inaitwaje? Sanamu ya mnyama na yenyewe inatengenezwa kuanzia wapi? Kwenye akili. Hivi kabla mtu hajachonga sanamu kwa mbao, huwa inaanzia wapi? Huwa inaanzia wapi? Anaanzia kuwa na mchoro, si ndio? Hivi kabla hajachora Anachokichora huwa kinatoka wapi? Kinatoka kichwani. Okay. Kumbe sanamu lazima ianzie wapi? Kwenye brain. Okay. Kumbe kwenye brain ndo kuna nini tena? Kuna nini? Kuna akili ambayo inaitwa mental au inaitwa intelligence. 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 Sasa kumbe kwa mnyama pia inatakiwa ianzie kwenye intelligence. Sasa niulize, hawa watu kabla hawajapewa SANAMU YA MNYAMA kuwa na beast intelligence, kuwa na SANAMU YA MNYAMA kiakili, beast intelligence, wao wana hali gani mpaka sasa? Kwanza kama sisi tu watu wa Mungu hatuna nini original intelligence, tunafanya matengenezo ya afya, turudi kwenye akili original, sura ya Mungu original, original intelligence, original character, original mental, original brain. Tunafanya health reform. Hawa watu ambao wako hapa kwa mnyama na hawafanyi health reform, ina maana mpaka sasa sisi kama sisi watu wa Mungu tulikuwa ile tunda. Ina maana baada ya kula tunda, baada ya tunda aliyokula Eva, akili yetu ilitoka kwenye original ikawa artificial. Ikawa nini? Artificial intelligence. Tangu kwenye tunda la Eden sisi ni artificial intelligence. Hey, hey. Are we together? Hivi wewe akili ya Adam ile original na baada ya kula tunda ilikuwa ndio Adam wa kwenda kuchukua majani ajifunike majani. Hiyo tayari alikuwa ameshaingizwa artificial, na iliingizwa kwa akili. Iliingizwa kwenye akili, wapendwa. Kumbe chunga sana ubongo wako, chunga sana moyo wako ambao ni mind. Hapo ndipo zinapotokea chemichemi za uzima. Bwana asifiwe. Pumzi ya Mungu inayotokana na maneno ndo inaingia iliyompa uzima na akili original Adam. Baadaye akaipoteza kwa tunda. Ili arejeshe, sisi wenyewe tuko kwenye artificial. Mungu hataki tuendelee kuwa artificial, anataka turudi kwenye original intelligence. Are we together?
Yes.
Ili sisi tuokolewe, inatakiwa turudi nyuma kwenye wapi? Kwenye original intelligence. Na hapo panafanyika kwa kula chakula asili, kuvaa vitu asili, kuvuta hewa asili, na kwa maombi na uweza wa Mungu, maana hatuwezi kufanya kila kitu perfect. Maana ni miaka karibu 6,000 imeshatugharimu, takriban 6,000 tuko katika artificial intelligence. Baada ya kula tunda, tuna akili bandia bandia, tunawaza kibandia bandia, kila kitu lazima uulize. Hata inafikia mtu anaona hii kabisa, hii anaona ni ua lina rangi ngapi, hii ni jeupe, eti hata hii anauliza. Watoto wetu tunapozaa au watoto wetu sasa hivi, hata ameona ua bado anauliza mama, hii ni nini? Wakati ameshaona kabisa hili ni ua, anauliza hii ni nini? Hiyo ni nini sasa? Ina maana akili ziko collapse. Yaani ndio inatakiwa ale chakula asilia, awe trained, lakini sio chini ya Yezebeli. Are we together?
Yes.
Amen. Lazima turudi kwenye intelligence. Sasa hawa watu wanaoenda kwa SANAMU YA MNYAMA, kwanza wana artificial intelligence tangu wale tunda kwa Eva, na tumeendelea kula vyakula vya ovyo ovyo ambavyo ubongo wetu hauko kwenye asili ambayo Mungu aliumba. Bado tuko kwenye artificial intelligence. Je, wanapopelekwa kwenda kwenye SANAMU YA MNYAMA, hii ni nini sasa? Kutoka AI, wanatoka kwenye artificial intelligence wanaenda kwenye AI plus. Hii ni plus sasa. Hii ni AI plus. Yaani from AI to AI plus. Ndio sasa wataongezewa na machipu, ndio sasa wataongezewa na kila kitu. Yaani hapo sasa anakuwa full artificial intelligence, full to the, yani hapa ikifikia hapa, mtu akishaendelea akazidi akazidi akazidi, Biblia inasema hivi, ngoja niwasomee fungu. Ngoja niwasome, mnasomaga Biblia zenu, si ndio? Ngoja niwasomee fungu. Yaani mtu huyu anarudi kwa Mungu, anarudi kwenye original, lakini anayeenda Atakuwa kitu hiki. Ngoja niwasomee. Ufunuo 22 fungu la 11 inasemaje? Wakati watu wa dunia wanazidi kusonga mbele katika uovu, watafikia pointi ambayo inaitwa ni AI plus, Artificial Intelligence plus. Inaitwaje hii? Ufunuo 22 fungu la 11 inasema maneno yafuatayo. Ngoja nirudi kidogo katika fungu la 7. Natazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako. Fungu la 10, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Maana yake usiafiche fiche, yahubiri, yaweke wazi. Inasema usiatie muhuri, usiyafunge funge, maneno haya yahubiriwe wazi. Na anasema ya kwamba kwa maana wakati huo umekaribia. Wakati huo umefanyeje? Umekaribia wa watu kuwa AI plus, yani wazidi kwenda mbali zaidi. Anasema fungu la 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, yani anayedhulumu ambaye akili yake imerogwa kama Wagalatia, ambaye amerogwa kuwa artificially, atazidi kuwa artificial. Mwenye kudhulumu atazidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki ana azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu na u pamoja nami, ujira wangu upo pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea ule mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Amen. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo nini? Sanamu, na kila mtu apendaye nini? Uongo, na kufanyeje? Kufanya. Ina maana manabii wa uongo watakuwa nje pamoja na mbwa. Hawa mbwa si kwamba ni mbwa, lakini kwa sababu artificial intelligence they wanna become like nini? Dogs. Kwa sababu ya artificial intelligence AI. Wakati wako kwenye AI tayari hawana akili asilia ya uumbaji, tayari wanaongezewa. Kwa hiyo dunia sasa hivi iko kwenye spidi ya kuendelea kuwa more artificial, more artificial, mpaka wafanane na nini? Na dog. Wengine wafanane na nini? Na sanamu zao. Idolatry, idols. Yaani mtu ana simu, inafikia mtu yeye mwenyewe anakuwa simu. Mtu alikuwa na sanamu ya mbao, inafikia mahali yeye mwenyewe ni fake kila kitu. Yaani afika tu kama mdoli. Yaani unakuta akili yake ni corrupt, huku amepiga wanja, amepiga lipstick, amepiga hapa, akajibrush. Yaani ukiangalia sasa akasema huyu ni yeye au ni dada yake au ni mzoga wake au ni nani? Yaani yeye mwenyewe anakuwa sanamu. Na hii ya kuwekea machipu hii, yani wewe una kompyuta lakini sasa hivi teknolojia inaenda kubadilisha watu wawe connected computer. Wacha nikwambie kitu. Iko hivi, ili watu wawe na sanamu ya mnyama kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka kanisa zima, shetani amepanga kuunganisha human intelligence, human nini? Intelligence, aunganishe na artificial intelligence. Yaani anachukua akili ya mwanadamu anaunganisha na kompyuta. Robotism sasa hivi zinaunganishwa pamoja, na hii sayansi inafanyika sasa hivi kuanzia kwenye DNA. Ngoja niwafundishe kitu watu wa Mungu, ngoja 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 tuweke vizuri haya mambo, tuweke vizuri ili watu wasiwe wanaendelea kubishibishi tu, eti Maringo muongo, Maringo muongo. Ngoja leo natumia tu sayansi simple, wapendwa, simple kabisa, kwa kuongozwa na Roho nani? Roho Mtakatifu. Hivi ili mtu awe na intelligence, si ndio? Akili. Hapa tunaendelea intelligence ya Kristo, akili ya Kristo Alafu huku intelligence ya nani? Ya mnyama, ya beast, huyu Yezebeli, si ndio? Hii akili ya Yezebeli inafanyika kwa njia gani? Inafanyika kwa food, kwa chakula, alafu inafanyika kwa nini? Education, elimu. Huku napo food, health reformation, huku health deformation. Huku nako ni education. Hii education ya huku ni nini? Ni doctrine, mafundisho ya Biblia pamoja na nini? Na instruction, sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu ambayo ni law of God. Huku itafanyika nini? Sheria nini? Sheria za shetani. Sheria za shetani, law of the beast. Ndio maana kuna Sunday law, si ndio? Bado ziko nyingi tu. Kuna labor, wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi, kuna labor laws, kuna madokta law, sheria za madaktari, sheria za walimu, sheria za nini, zitakuwa sheria, sheria, sheria. Yaani mnyama atakuwa na nini? Lakini niulize, kama hizi akili ndo inabainisha nini? Tabia. Akili ya mtu, tabia. Akili nzuri, tabia nzuri. Na huku tabia. Akili nzuri, akili mbaya, tabia mbaya, si ndio? Hivi tabia ya mtu, ukiachana na swala la akili, tabia ya mtu inatengenezwa wapi? Another swali. Swali jingine. Ukiachana na akilini, tabia ya mtu huwa inabebwa wapi? Ili hata baba amezaa mtoto anasema huyu mtoto ana akili kama za baba yake, huyu mtoto ana akili kama za mama yake. Inakuwaga wapi? Inarithishwaje? Mazingira moja. Nataka kwenye mwili wa mwanadamu tuna ubongo. Je, tabia ya mtu inabebwa wapi? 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 Tabia ya mtu. Hapa nimeandika nini? Hapa nimeandika nini? DNA. Oho. Blood. Damu. Jamani, nimesahau. Jamani, hata wewe umesoma form 4. Jamani, hujasikia kitu umeenda mpaka form 6 wewe. Umesoma kitu kinaitwa genotype and the phenotype. Genotype and the phenotype. Tabia, yani character au sifa ya mtu ya ndani inaitwa genotype. Kwenye jeni, kwenye vinasaba. Halafu ile ya nje inaitwa phenotype, physical character, nywele zake, rangi ya ngozi, macho, ubaya, uzuri, hii sura mbaya, sura nzuri, ziko za ndani, ziko za nje. Bwana asifiwe. Sasa genotype na phenotype ziko kwenye genotype, ndio inatokana kwenye DNA. Are we together? Sasa wakati Mungu amemuumba mwanadamu alikuwa na DNA original. DNA original ambayo hiyo DNA ilikuwa na usafi wa tabia, wapole, watakatifu kwenye DNA. Sasa baada ya kula tunda lilifyonzwa likaingia kwenye nini? Kwenye damu. Tabia ikabadilika. Ilianza kubadilika kuanzia wapi? Kwenye damu na akili. Na damu ndio inazunguka kote. Inazunguka kote. Haya, ngoja nikupe tu simple. Kiurahisi kabisa. Tuchukue mlevi, tuchukue na ambaye halewi. Alafu tuangalie tabia zao. Alafu huyo mlevi azae mtoto. Mtoto wa mlevi na mtoto ambaye halewi. Haleluya. Hebu tuangalie hizo familia mbili zina tabia gani. Haleluya. Unakuta mtoto wa mlevi, rafiki yangu, yani mtoto wa mlevi, ile pombe inaharibu mpaka DNA. Kwa wakija kulala, mama kuta ni mlevi na baba mlevi. Watoto rafiki yangu wanakuja ni walevi plus. Wao wataongeza na sigara na bangi, wataleta na aina zingine za pombe, kwa sababu from their DNA blood ina flow. Ndio maana akina mama wenye mimba walikuwa wanaambiwa kwamba msinywe mvinyo, mtaharibu DNA ambayo Mungu anataka kuibadilisha, kuitumia. Ndio maana sikia, ndio maana Lazima sanamu ya mnyama itengenezwe kwanza, ndipo mlango wa rehema ufungwe. Kwa nini? Mlango wa rehema ukifungwa, ndiyo inatokea kauli ya Ufunuo 22:11 kwamba mwenye kudhulumu na azidi, aliye mtakatifu na azidi, si ndio? Kwa nini azidi? Kumbe wakati sanamu ya mnyama inamaliza kutengenezwa, watu wamefikia kwenye plus plus AI, DNA zao zimeharibiwa. Na ziliharibiwa kwa kutumia nini? Kabla ya kufungwa mlango wa rehema, lazima tulitegemea kiunabii tuone ajenda ya kubadilisha DNA dunia nzima. Narudia, kwa msomaji wa unabii ilitakiwa ategemee watu ili waharibiwe tabia. Tulitegemea liwepo tukio la dunia nzima, aidha la chanjo au la vyakula vya mgao, ambao litabadili DNA. Lazima ingekuwepo, kwa sababu hii changing DNA au DNA altering our DNA, altering technology ya DNA ilitakiwa itokee kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa nini? Ndio maana tumejikuta 2020, mwaka 2020 tukaletea kitu kinaitwa COVID ID.
Okay, basi tuangalie, je, COVID-19 ilikuja mwaka gani? 2020. Leo nataka tufanye jaribio moja. Hapa nina noti za dola 20 za Kimarekani, dola 20 20. Hii hapa ni dola 20, $20. Alafu tuangalie upande wa pili, iko na jengo la White House. Huku iko na picha. Sasa tukiangalia kwenye hii picha, naomba tuikunje hii dola tuone, je, tulitakiwa kutegemea kuwa na ajenda gani mnamo 2020? Okay, tunaikunja hivi. Okay, tunaikunja hii noti. Kisha unaona nini? Unaona alama gani hapo? Hapa ni 2020. Alafu hapo unaona sura ya mtu amefanya nini hapo? Kuna hiyo sura, uso unabadilika, unakuwa kama uso wa mtu amevaa maski. Ni kama mtu amevaa nini? Maski. Unaona? Ina maana hii agenda ilikuwa imeshawekwa vizuri kabisa, inaonekana kama shingo, kuanzia hapa ni kama shingo, alafu hii hapa maski, alafu macho ya mtu namna hivyo. Hapa upande huo unakuwa masikio. Ina maana kitu hiki wamekiweka kimpango ili kuonyesha kwamba tulitegemea kufikia 2020 kuwa na agenda ya nini? Ya chanjo ya COVID. Na kwenye hizi dola ndipo ambapo kuna alama mpaka zile za piramidi za New World Order. Ina maana kupitia hizi karatasi hizi wameweka ajenda zao mbalimbali.
COVID 19 ambayo kirefu chake ni C Certificate of Vaccination, EV Vaccination, E of E Certificate, cheti cha nini? Cha chanjo. EID Identity. Identity. E 19 nini? Herufi ya kwanza, herufi namba 1 kwenye A B C D E F G. Herufi ya kwanza ni nini? Ni A. Ya tisa ni nini? Ni I. Muendelee kuharibika akili kuwa artificial. Ina maana walileta hii agenda ili kuhakikisha kwamba watu wanazidi kuharibika, yani kama walikuwa na dhulumu wakazidi kudhulumu, kama walikuwa ni wachafu wakazidi kuwa wachafu, wanyama wanyama. Ndio alikuwa anataka hivyo, na hiyo agenda inafanyika mwilini. Kwa nini? Zile chanjo mlichanjwa zilikuwa zina nini? Zilikuwa na mRNA. What is messenger RNA? Messenger ni mtu amebeba message. Messenger ni mtu amebeba message. Hizi RNA mlizochanjiwa kwenye Johnson and Johnson, kwenye BioNTech, kwenye nini nini na nini na Pfizer, zilikuwa zimebeba nini? Zilikuwa message. Hiyo message ilikuwa nini? Change image. Kwenda wapi? Kwenda kwenye beast image. Kuwa na sanamu ya mnyama kuanzia kwenye akili mpaka na wewe unaungana na wenzako, mnabadilisha na kanisa, na mpaka mtaweka na mandhari na mapambo yote ya Kirumi Rumi, kwa sababu from COVID to what? To the image of the beast. Ndiyo maana hii AI, artificial intelligence, inaanzia kwenye akili yako kupitia vyakula, na usipofanya matengenezo ya afya ukaendelea kuchukia hata wahubiri, utaendelea kuzidi kudhulumu na kuzidi kuwa mchafu, na baadaye akili yako itakuja kupimwa Kwenye viwango vya mbingu itaonekana umepimwa na umeonekana umepungua, yaani ilivyokuwa juu imeshuka mpaka matopeni.